Okay, Mr. Pimbi, tunataka tupate fakti zako. Moja kati ya video ambayo Harmonize aliachia before siku ya leo, aliposti video inamuonesha hapo screen, akaonesha nyumba yake, akaonesha magari, lakini kuna sintofahamu kidogo, kuna gari moja ambalo Harmonize amelizoom sana, pengine kwa kile ambacho kinasemekana kwamba Harmonize amemnunulia Posh Queen gari, that's why Harmonize akawa anaizoom sana, lakini kuna kitu kingine ambacho Harmonize alikiandika pale katika ile caption yake kwamba next year inshallah we post with aeroplane, kwa akimaanisha ndege. Pengine kwamba Harmonize soon as possible kwamba atakuja na ndege yake mpya binafsi.
Kwanza tuanze kwenye gari. Jana nadhani kama mtafanikiwa mtaweka video pembeni watu waweze kutazama. Aliposti akiwa anamuonyesha Posh Queen, akiwa anaonyesha mjengo wake, lakini pia akiwa anaonyesha zile renji zake. Baada ya renji zake alizoom gari moja ambayo ni mpya na akazungumza we made it, we made it. Unajua Harmonize aliahidi kumnunulia gari Posh Queen. Kwa hiyo gari ambayo unaiona wakati anaizoom na anasema we made it, ndo gari ambayo Harmonize amemnunulia Posh Queen kama kawaida yake.
Kama kawaida yake.
So kwa Harmonize kumnunulia mwanamke wake gari, kumhonga mwanamke wake gari ni kitu cha kawaida. Then yeye ni mtu ambaye ni disminder. Umeona alimnunulia Range Kajala, lakini hakuweza kumpokonya. Na tena gari ile Kajala ameondoka na ameondoka nayo ikiwa bado ina deni, na Harmonize aliweza kwenda kumalizia lile deni. Unaona, kaachana na mwanamke lakini bado gari ilikuwa na deni na kamalizia deni. Kwa hiyo Harmonize ni moja ya wasanii ambao linapokuja swala la kuhonga mwanamke hajifikirii wala havungi, na hajawahi kuwa na mgagasiko kwamba hii hela anaitoa inakuwaje. Yeye anaonga tu. Na moja ya vitu ambavyo wanawake wengi sana wanavutiwa kuwa pamoja na Harmonize ni pamoja na sifa aliyokuwa nayo. Jamani, twende tuzungumze, sijui siku hizi hakuna mapenzi ya kweli. Asikudanganye mwanamke akakwambia mimi nakupenda sijui kufa na kuzikana, ni muongo. Hakuna mapenzi ya kweli. Yaani sasa hivi wewe tafuta salari, tafuta maukoto tu.
Tafuta pesa,
Maukoto ndo mkombozi wako.
kama slogan yake ya Posh Queen anasema kwamba bila pesa hakuna mapenzi.
Ndo ilivyo. Kwa hiyo unaona wanawake wengi sasa hivi wanampapatikia Harmonize kwa sababu wameshasikia sifa ya kuhonga. Na mwenyewe angalia mtaani, wanaume wale ambao wana sifa ya kuhonga alafu wahuni wanawapata mpaka mademu wastaarabu. Kwa nini? Wanawake wana mambo mengi sasa hivi.
Nataka hela.
Yeye anataka hela. Wewe utakuwa unampeleka saluni ya shilingi 50,000. Kuna mtu akija anampeleka saluni ya 200,000. Wewe unatafuta, unafikiri mwanamke hataki kuji upgrade? Yeye atumie tu saluni ya shilingi 50,000 kila kukicha. Si unanielewa? Kwa hiyo wanawake wote wapo wanatafuta maslahi, wanatafuta pesa. Avae vizuri, akae sehemu ale vizuri, aende saluni nzuri, apate usafiri, aishi maisha mazuri, avae nguo nzuri. Ndivyo wanawake wote wanavyotaka. Kwa hiyo ndugu zanguni, wanaume wenzangu, nawaambieni ala ala, tafuteni pesa. Achaneni na mambo ya kukesha jimu, sijui unakesha jimu unatengeza bodi, sijui nini. Wanaume wengine siku hizi wanajipaka makrimu, wanakuwa weupe, mnajibadilisha ngozi zenu. Sikiliza nikwambie, mwanaume ni hela. Mwanaume ni hela. Siku hizi kuna upumbavu wa kijinga. Unaambiwa yule moja chali tu hawezi kuchukua demu wangu. Wanawake siku hizi hawataki kushughulika, hawataki kutoka jasho. Tena wanawake sasa hivi wanataka mwanaume asiyekuwa na mapurukushani. Purukushani ndogo, hela nyingi. Sasa unamtoa jasho, akitoka hapo hamna hata nani hela, anaenda kujipoza.
Hamna hela.
Wewe unafikiri nini? Kwa hiyo wanaume wenzangu, tujitahidi kutafuta pesa, tufanye jitihada kila tunazozijua, tutafute hela. Harmonize amekuja kuwa mfano bora wa kutuonyesha sisi wanaume tunatakiwa kufanya nini. Ni kutafuta hela. Ukishatafuta hela, ishi maisha mazuri. Mwanamke uliye naye mpe maisha mazuri, mpe. Sasa hivi ulimwengu huu wanawake wabaya ni wachache. Wallahi nakwambia, ukitaka kuamini, tembea we Kariakoo, tembea Buguruni, tembea Manzese, tembea Tabata, tembea sijui Buguruni, tembea sijui wapi. Hakuna mwanamke mbaya. Ukiwa na pochi kila mwanamke ni mzuri. Siku hizi mambo ni simple tu. Hey, unataka kuongeza hips, mwe mpeleke mwanamke wako akaongeze hips. Unataka chuchu saa sita, Kuna watu wana boost. Kwa siku hizi ndugu yangu, nawe kweli hakuna mwanamke mbaya ukikaa hivi. Hakuna mwanamke mbaya.
Kila mtu mzuri.
Okay, Mr. Pimbi, tukirudi katika ile swali letu kwamba Harmonize aliposti pia masuala ya ndege pale. Pengine kwamba mwaka 2025 Harmonize atakuja kumiliki ndege yake binafsi. Tumeona DJ Khaled akionyesha ndege yake. Pengine kwamba Harmonize anafuata nyayo za ma legend ama mastaa kubwa duniani.
Ndege ni kiu ya kila msanii mkubwa. Hakuna msanii mkubwa ambaye hatamani kumiliki ndege. Sababu unapomiliki ndege kuna level fulani unakwenda kuiongeza katika maisha yako ya muziki. Umeelewa? Na mteja yoyote anayekuja kwa ajili ya kuhitaji show ama kuhitaji chochote kutoka kwako, alafu anakuja kugundua wewe unamiliki ndege yako binafsi, hawezi kuja na hela za mboga hizi. Mtu anakuja amejipanga kabisa. Kwa hiyo Harmonize ndege ni kiu yake kubwa sana, na ndio maana unaona ameposti. Kwa hiyo tutegemee mtu yeyote mwenye kiu huwa anafanya jitihada. Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wana jitihada sana za utafutaji. Umeelewa? Kwa hiyo inshallah tumuombee aweze kufanikiwa kununua ndege. Tanzania hatuna msanii mwenye ndege.
Na inawezekana kibongo bongo.
Tanzania hatuna msanii mwenye ndege binafsi, hayupo.
Lakini Diamond naye alitangaza kwamba anaweza akanunua ndege.
Huyu muongo muongo huyu, hata usimsikilize.
Eh?
Diamond muongo sana, hata usimsikilize. Watu wa kweli ni kama Harmonize. Unamwona mtu anakuambia inshallah, ina maana jambo bado nakatanguliza dua.
Jambo bado.
Sasa huyo ndugu yenu anatupigia makelele, ndege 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 mwezi ujao, ndege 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 wiki ijayo, ndege ndege. Huu mwaka wa tatu wa nne unaenda ndege tu. So Diamond mimi ni muongo sana. Katika watu ambao mimi siwezi kusikiliza kile anachokiongea nikakitilia maanani, basi ni ndugu yenu Diamond. Uongo mwingi sana, sifuri ni nyingi sana anaziongeza, ni muongo muongo sana.
Lakini kwa jinsi ambavyo unamwona Diamond ama Harmonize, uwezo wa kumiliki ndege wanao?
Bado to be honest, bado uwezo wa kumiliki ndege bado. Kuanzia ukiangalia vitega uchumi vyao na nini, shows wanazozipata, endorsement wanazozipata, wakianza kupiga mashow kwenye maarena yale, una hapo sasa ndege ni kitu cha kawaida. Kama unaona kina Burna Boy, kina Davido, Wizkid, hapo kwenye kumiliki ndege kitakuwa ni swala ambalo linawezekana.
Wizkid.
Lakini kwa sasa Diamond anaenda mwaka mzima 2023 anafanya show moja Canada, na hiyo show yenyewe anakula za uso, alafu mtu anakuambia eti atamiliki ndege.
Hivi kibongo bongo msanii ambaye anaongoza kwa kulipa nani katika shows?
Kulipwa hela nyingi. Hakuna msanii aliyemfikia Rayvanny.
Rayvanny.
Hakuna Afrika Mashariki.
Hata Diamond.
Nakwambiaje? Diamond sio Afrika Mashariki. Harmonize sio Afrika Mashariki. Nakwambia Afrika Mashariki hakuna msanii anayemfikia Rayvanny kwa kulipwa pesa nyingi kwenye show. Hayupo.
Kwa kukadiria.
Lakini kuna chat, sorry. Okay. Kuna chat ilitoka kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambaye anaongoza Tanzania kwa kuweza kulipa katika show. And then anakuja Harmonize afu then Rayvanny.
Huyu aliyetoa chati nani? Ni Forbes au ni nani? Hilo jarida gani lilotoa nani chati? Kuna watu wamekaa vyumbani tu huko wanatengeneza website zao wanatoa chati. Chati imetolewa na nani? Kwa sababu hizi nani za kutoa chati zinajulikana duniani. Sasa hizi chati zingine ni watu wamekaa chumbani na maiti wao wanatengeneza hizo blog wanatupostia chati za watu wanaoongoza kulipwa. Mtu anaweza kaa anaongoza kulipwa alafu anapiga show Canada anakula za uso. Nani anaendelea kukulipa hela nzuri? Wewe mimi nikikwambia ni msanii gani Afrika Mashariki ambaye amewahi kufanya show kubwa? Nikisema show kubwa, unajua event kubwa. Event kubwa zaidi ya event ya Rayvanny ni nani? Ni nani? Msanii gani ambaye ameongoza kwa kufanya show kubwa zaidi ya Rayvanny hapa Afrika Mashariki? Nitajie. Huyo Diamond ni show moja aliyoambulia, na ile ni ile ya Africa Cup of Nations. Na ile ilikuwa sio show yake peke yake. Waliungana wakawa watatu na yule Mahombi. Unakumbuka?
Ndio.
Sio show yake. Tuchukulie basi na yeye kafanya. Na kuhesabia show za Rayvanny kubwa.
Kuna tuzo ile show alienda kufanya kwenye tuzo za CAF ile
Nani?
Diamond.
Sasa zile ni show kubwa bro, zile ni worldwide.
Show za Kiafrika hizi unalipwa shilingi ngapi? Angalia show aliyoifanya Rayvanny ya MTV. Ndio msanii wa kwanza Afrika aliyewahi kushiriki katika show za MTV Afrika. Hapo nazungumza kina Davido, kina Burna Boy, so Afrika Rayvanny ndio msanii wa kwanza. Kuna arena moja iko Dubai ambayo hiyo arena wanaendaga wakina Drake, wanaendaga kina Chris Brown. Rayvanny kaenda akafanya show pale na Nora Fatehi. Achana na hiyo show. Rayvanny aliwahi kwenda Albania. Sawa? Akapiga show kubwa pale nchini Albania. Nchi ngumu sana kufanya show pale. Lakini Rayvanny ameenda. Ukienda kutafuta ngozi nyeusi, unatafuta kwa tochi katika nchi ya Albania. Rayvanny kaenda kufanya show pale. Ah no, ilikuwa Lithuania. Rayvanny kaenda kufanya show katika nchi ya Lithuania. Nchi ngumu sana. Ngozi nyeusi unaitafuta kwa tochi. Kaenda kafanya show pale. Achana na hiyo bro. Rayvanny kaenda kufanya show na Maluma Paris, Ufaransa. Kalipwa billions of money.
Akaambia washeni taa.
Yeah, na watu wakawasha taa. Niambie ile show aliyofanya Rayvanny akiwa na Maluma hapa Bongo ama Afrika Mashariki, nani amewahi kusimama jukwaa kama lile?
Uongo.
Hakuna. Kwa hiyo ni basi tu Rayvanny hana fujo, hana matashtiti.
Sawa.
Lakini I'm telling you guys, ndio msanii mkubwa tuliye naye hapa Afrika Mashariki. Hawa wengine ni wakubwa kwa makelele ya mitandaoni.
Sawa sawa. Mzee wa fact, moja kati ya kitu ambacho kama Tanzania ilitikisika hivi na wengi sana walitaka kufahamu siku moja au kuwaona wawili hawa, namaanisha Diamond pamoja na Harmonize wakiwa pamoja. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 5 iliyopita wameonekana pamoja, pamoja na kukumbatiana na video wakiwa pamoja kusherehekea kile ambacho wamekuwa kwa muda mrefu sana hawakuwahi kusherehekea, namaanisha kuwa pamoja Ikulu. Mtazamo wako baada ya kuona video kama ile, picha kama zile, unaona sasa kwamba Harmonize na Diamond wanaweza wakarudi pamoja na kufanya kazi na ugomvi wote ukaisha na kila kitu kikaa sawa kama zamani?
Kwanza ni jambo jema sana kuona watu wamemaliza tofauti zao, wanaishi vizuri. Moja ya vitu ambavyo vipo katika dini zote mbili, namaanisha dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, ni pamoja na kuishi vizuri na wenzako. Umeelewa? Kwa hiyo kuendelea kuishi vibaya kwa Harmonize na Diamond, Mungu alikuwa hapendezwi. Kwa hiyo wao kumaliza tofauti zao ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu anapenda. Kwa hiyo kwanza, awali ya yote, kwangu mimi imekuwa ni furaha na imekuwa ni faraja kubwa sana. Lakini Diamond pamoja na Harmonize ni watu ambao wamebondi kwa muda wa miaka almost kama 6-5. Wametengeneza hit song kali. Wao kuzungumza, hata wao ukiwaona unaona kila mmoja alikuwa na misi mwenzake. Kwa hiyo imekuwa ni jambo kubwa sana. Lakini kitu kingine, hawa watu nazungumzia Rayvanny, Harmonize, Diamond, kwa sababu wote walikuwa huyu azungumzi na huyu, huyu azungumzi na huyu. Hawa watu to be honest ndio wamepeleka mziki wetu duniani. Yaani heshima ya Bongo Flava imetengenezwa na Diamond, imetengenezwa na Rayvanny, imetengenezwa na Harmonize. Wasanii ambao wametengeneza heshima ya Bongo Flava wameingia katika mgogoro na vita. Na ndio maana hapa katikati Bongo Flava ilikuwa kama imesheki. Kama uliangalia hata idadi ya show za Diamond zimeporomoka. Idadi ya show za Harmonize zimeporomoka. Mtu ambaye alikuwa anajitahidi kufanya show alikuwa ni Rayvanny. Kwa hiyo unaona hii sio dalili nzuri. Kwa ilibidi hao watu wazungumze ili waendelee kufanya kazi. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sana, lakini kwa upande mmoja ama mwingine kuna hasara kwa Harmonize. Moja ya vitu ambavyo vilimsaidia sana Harmonize kukubalika kwa haraka sana ni pamoja na huruma. Huruma ambayo mashabiki walionyesha kwa Harmonize. Kwa sababu Harmonize ilionekana anadhulumiwa sana na WCB pamoja na Diamond. Ametozwa hela nyingi sana. Hatendewi haki. Kwa kile kitendo kikawafanya watu kumuonea huruma na kumsapoti Harmonize kwa asilimia kubwa. Sisemi kwamba kama Harmonize asingeingia tofauti na Diamond labda asingepewa support. Watu wangempa support. Lakini sio support ya with 100%. Huenda wangempa support with 60%, 70%, lakini ile huruma ikapelekea watu wakampa support with 100%. Kwa hiyo kuna hasara fulani kwa Harmonize ambayo imeingia, kwa sababu moja ya vitu tuseme, to be honest, Moja ya vitu ambavyo viliboost mziki sana wa Harmonize baada ya kutoka WCB ni ile kushindanishwa na Diamond. Watu walikuwa wanatamani kuangalia Harmonize atakuwa amefanya nini kumpita Diamond. Watu walikuwa wanatamani kuangalia Diamond atakuwa amefanya nini kumpita Harmonize. Ule ushindani ulisababisha watu kuwafuatilia hawa watu wote wawili, na hususan Harmonize ambaye bado fan base yake ulikuwa uwezo ukakompare na fan base ya Diamond.
Sasa wapo wanaosema kwamba mashabiki wanasema kwamba Harmonize amekuwa akileta shobo kuwashobokea, kwa sababu nakumbuka kwamba Kizimkazi kule Zanzibar alienda kwa nyuma kumkumbatia Alikiba, na hii tena ameenda kumpa mkono Diamond pale kwa namna fulani kama yeye ndiyo ambaye amemfuata Diamond. Mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Harmonize niseme tu ni very humble, lakini pia ni cool guy. Kwa watu ambao wamepata nafasi ya kukaa naye na kuzungumza naye, unajua Harmonize kama hujamjua unaona huyu jamaa muhuni fulani hivi afu mtu fulani asiyejali, lakini I'm telling you guys, ladies and gentlemen, Harmonize ni very humble guy. Humble, lakini ni mtu ambaye hapendi vurugu, na ndio maana unaona unajua ni adimu sana kumuona msanii anamshobokea msanii mwenzake. Ni adimu, huwezi kukiona hicho kitu kwa Diamond wala kwa Alikiba wala si kwa Marioo wala, lakini unaona Harmonize ni msanii mkubwa. Kwa nini hachoki kuwashobokea wenzake? Ni kwa sababu yuko humble, lakini pia ni moja ya watu ambao wanapenda sana peace. So unaelewa, wanapenda sana amani. Kwa hiyo kuwashobokea, kwanza wale ni kaka zake, wamemtangulia kwenye game, kwa hiyo ana appreciate hicho, wanamzidi umri, ana appreciate hicho. So lakini pia ni moja ya wasanii ambao hapendi vurugu na wasanii wenzake. Ndio maana ukimtoa Diamond, Harmonize hana tofauti na msanii mwingine. Yaani hana bifu na msanii mwingine ukimtoa Diamondplatnumz. Kwa unaona ni msanii ambaye anapenda sana kutukuza amani.
Ibra, kuna msemo anasema kwamba Konde Gang ni koo la kiume. Pengine kwamba mashabiki wa koo la kiume Konde Gang wametokea kuchukizwa na kile tukio ambalo limeweza kutokea baina ya Harmonize pamoja na Diamond. Kuna watu wanasema kwamba Harmonize amewakosea sana mashabiki wa Konde Gang, koo la kiume. Kwako wewe Pimbi, hiki kitu ambacho watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize amewakosea mashabiki wa Konde Gang, is that true?
Hajawakosea mashabiki wa Konde Gang. Nadhani hapa niwaeleweshe mashabiki kwamba uhasama sio kitu kizuri sana. Tumeona wakina Notorious B.I.G pamoja na kina Tupac walifikia hatua ya kuuana kwa sababu ya bifu la mziki. Umeelewa? Kuna watu let's say juzi tu hapo Lucky Dube kauawa. Umeelewa? Inasemekana ni bifu la kimziki. Kuna wasanii wengi sana wamekufa kwa sababu ya bifu za mziki. Wengi na wakubwa na maarufu. Umeelewa? Senzo aliwahi kufa kwa sababu ya bifu za kimziki, ambaye ni South Africa yule. Lucky Dube inasemekana ni bifu la kimziki. Kwa hiyo hizi bifu hatupaswi kuziendekeza. Sababu mwisho wa siku watu watafika kwenye tempa kubwa. Wakifika kwenye tempa kubwa watafikia hatua ya kuuana. Umeelewa? Kuna mashabiki wanapigana mtaani kwa sababu ya Diamond na Harmonize. Ubishi wa Diamond na Harmonize. Wanapigana. Kuna mashabiki wanapigana kwa sababu ya ubishi wa Rayvanny na Harmonize. Alikiba na Diamond wanapigana sana. Nyinyi hamko mtaani. Sisi tuko mtaani tunaona. Wanapigana sana hao watu. Kwa hiyo hizi bifu hazitaki kuendekezwa. Bifu nzuri ni lile bifu la kibiashara ambalo unakuta watu wamekubaliana na wamezungumza, wanatengeneza bifu la kibiashara. Mfano TMK waliwahi kutengeneza bifu la kibiashara na East Coast Team. Lile ilikuwa bifu la kibiashara. Wanaume Halisi waliwahi kutengeneza na TMK Family bifu la kibiashara. Zile bifu za kibiashara ni nzuri kwa sababu hakuna mabaya na wala huwezi kusikia eti TMK Family mashabiki na huku na huku wamepigana, au East Coast mashabiki wa East Coast na East Coast na TMK wanaume wamepigana. Ulikuwa huwezi kuweza kusikia kitu hicho. Kwa hiyo mimi binafsi ni waase tu mashabiki ambao wanapenda burudani, wanapenda mziki mzuri, lakini pia wanapenda kuwaona wasanii wao wakifanikiwa. Hizi bifu hazisaidii. Bifu za ukweli hazisaidii. So mimi binafsi nimefurahi sana kuona watu wameongea, wamesort out matatizo yao, wasonge mbele. Ruksa sasa kutengeneza bifu la kibiashara, sio bifu lile ambalo linakuwa linatengeneza uhasama.
Okay, kwa kumalizia, tunataka tupate comment yako ama fact yako kwamba unaona Harmonize na Diamond wamalize kwa amani, Yaani kesi kwamba watoe ngoma ama tubaki kama tulivyokuwa, kila mtu afight kivyake vyake ili kuweza kuchangamsha game. Ipi comment yako?
Tunapenda wasanii wetu washirikiane, wafanye kazi kwa pamoja. Wanaposhirikiana wanakufanya kazi kwa pamoja, ni rahisi sana kutoboa, kama ambavyo tuliona wasanii wote wakina Diamond, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, namna walivyoshirikiana kulipeleka gurudumu la Bongo Flava mbali. Kwa hiyo binafsi napenda kuona collab ya Diamond pamoja na Harmonize. Napenda kuona collab ya Rayvanny na Harmonize, Harmonize na Rayvanny, Diamond na Rayvanny. So napenda kuona kitu cha namna hiyo. Mimi niwatakie all the best, waweze kuondoa hizi tofauti zao na mwisho wa siku tuone wasanii wetu wakifika mbali.
Shukrani sana.
One love.